Duniani tumeletwa for a mission, lakini sisi tumetokea sehemu mbinguni, na Mungu aliyetuumba sisi na kutuleta hapa ni Mungu mwenye akili. Kwa hiyo kama kuna vitu ambavyo alitupatia sisi wakati tunakuja, alitupa akili. Maana yake ni kwamba kuna baadhi ya mambo ambayo Mungu anategemea tuweze kuyafanya sisi kutokana na vile alivyotutengeneza. Yapo mambo ambayo inabidi uyaamue, sio kwa sababu umeomba, ila ni kwa sababu ulitokea mbinguni. Kuna baadhi ya maamuzi inabidi uyafanye, sio kwa sababu tu umefunga na kuomba, ni kwa sababu tu ulitokea mbinguni. Kuna kitu kingine unacho. Inapotokea umekwama kwenye maisha, inabidi turudi kwenye originality yetu. Hatuanze kujiuliza, je, kwa nini nashindwa kupiga hatua? Kwa nini nashindwa kufanya baadhi ya maamuzi? Baadaye tunaanza kuangalia tu, je, makeup yetu ikoje? Akili yetu ikoje? Je, tumesukwaje? Na ndipo tunahitaji kuomba akili ya mbinguni. Wakati nasoma Biblia nikawa najaribu kutafakari jinsi ambavyo kuna baadhi ya mambo mengi ambayo wewe unayafanya na hauna mwalimu wa mambo hayo. Hakuna mwalimu aliyekufundisha baadhi ya vitu, ila umejikuta unavifanya. Haleluya! Hiyo tu inatosha kuonesha tu kwamba bila mtu kusoma shule anaweza kuendesha maisha. Bila kusoma shule anaweza, yaani bila tu kwenda ukapekua vitabu na madaftari, kwa sababu kuna vitu fulani amevifanya bila hata kufundishwa. Hakuna chuo cha kunyonya, hakipo, wala chuo cha baba na mama kwamba huyu ndo baba, huyu ndo mama. Nani amefundishwa? Wala hata ukuambiwa. Hakuna mtu ambaye ametambulishwa kwamba baba yako ndo huyu sasa. Wakati kila siku asubuhi unamuona, ulijikuta tu kwamba ingawa pale nyumbani wapo dada, wapo kaka, wapo wengine, haukukosea kumwangalia kaka mkubwa afu kamuita baba. Baba ulimjua kwa staili gani? You just know by knowing, you know by knowing. Mungu hana mwalimu na hana chuo alichosoma, hana anayemfundisha, ila Mungu ana akili na anajua. Sasa nani alimfundisha Mungu kwamba ukifanya hivi na hivi unaweza kuumba? Hakuna. Maana yake ni kwamba ndani ya uyeye ipo akili ya kufanya vitu bila kufundishwa na mtu. Unajiuliza, hivi kwani Mungu yeye anajuaje? Anajua kwa kujua. He knows by knowing. He knows by knowing. Anajua kwa kujua, anafahamu kwa kufahamu. Kuna wakati mwingine unakuwa umetulia, unapata idea moja ambayo haitokani na shule wala haitokani na maongezi ya mtu yoyote. Unaenda unaifanyia kazi, unashangaa umefanikiwa. Ina maana kwamba ile akili iliyo ndani ya Mungu imekuvuvia jambo ambalo liko beyond school, beyond curriculum, liko nje kabisa ya hivi vitu vyote, limetoka kwenye kifua cha Mungu moja kwa moja. Na kimsingi Mungu hajatudesign kwamba tuongozwe na shule. Hapana. Ametudesign atuongoze yeye. Ametudesign atuongoze yeye, kwa sababu Mungu ana akili. Tunaiona ndege inapaa. Kwani aliyegundua ndege yeye alifundishwa na mwalimu gani wa kugundua ndege? Yule aliyeanza. Kwa sababu kuna mtu alianza ambaye baadaye tukasema hivi, huyu ndiye aliyegundua kwamba vitu vinaweza kupaa angani. Yeye alifundishwa na nini? Ina maana kwamba alipata inspiration. Hatuwezi kujua ni kutoka ulimwengu gani, aidha wa kimungu au wa kishetani, lakini alitoa sehemu, alidownload kutoka sehemu. Na ndio maana ukiwa unaangalia kuna baadhi ya vitu unavisoma, wale waliosoma labda physics kwenye discoveries, unashindwa kujua tu kwamba huyu alikuwa anafanya nini mpaka aligundua kitu hiki. Ina maana kwamba wakati mwingine anakaa anatafakari, akili inamwingia. Mimi mpaka nikaanza kuangalia ni wangapi waliofanya hizo discovery walikuwa wanamwamini Mungu. Wako wengi, akina Michael Faraday, Newton, akina Albert Einstein walikuwa wanaamini Mungu yupo. Ina maana kwamba inafika sehemu akili yake inakuwa challenged pia kwamba hapana, lazima kuna kitu kingine supernatural kuliko physics, kuna kitu kingine beyond chemistry, kuna kitu kingine beyond biology, zoology, botany ambazo unazisoma kila siku. Anakaa anaanza kutafakari, hivi ulimwengu uliumbwaje na hii inakujaje na akimuhusisha Mungu, kuna kitu kingine kinaingia ndani yake, anapata idea nyingine. Akienda kukajaribu kale ka kitu, unasikia tu Newton's law of motion, the first law, anaenda anapata na second, anapata na third pia. Anakaa anajiuliza, hivi kitu ambacho hakina shape hatuwezi kujua ujazo wake, inawezekana bwana, tufanyeje? Haja kugundua upthrust, kwamba unaweza ukapima ukajua ujazo wa kitu, wa jiwe ambalo halina hata shape. Kama wao waliweza kugundua vitu vinatusumbua kichwa leo, vitu vya kugundua vijaisha na mambo mengine ya kuongoza maisha yako hayajaisha. Tujiingeji na Mungu aliyetuleta kwa jina la Yesu. Tujiingeji na aliyetuleta hapa, ukimtegemea. Ndio maana Biblia inasema hivi, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mungu anajua kwamba akili unazo, ila alizokupa zinaweza zisitoshe sometimes.
Kuyaendesha maisha yako. Inabidi wakati mwingine unarudi kurichaji kwake. Kama ukidhani ibada moja inaweza kukusaidia kufanikiwa, ni uongo mkubwa. Na ndio maana ipo ibada nyingine baada ya hii kesho, ili kusudi yule ambaye alitumia maarifa ya leo hayakumsaidia au akupiga hatua kubwa, kesho anakuja kurichaji tena. Ijumaa anarichaji tena, Jumapili anarichaji tena, kwa sababu Mungu anahitaji ya kuongoza siku kwa siku. Biblia inasema hivi, Bwana alipoongoza watu wake kutoka Misri, hakuwapitisha nchi ya Wafilisti, ila ilikuwa ya karibu, ila akawaongoza barani, jangwani miaka ya kutosha. Akiwa anaongoza vile, alichokuwa anafanya Bwana sio kuwachelewesha. Bwana alikuwa anajaribu tu kuwaondolea mentality ya Kimisri, namna ya kuwaza ya Kimisri, akili ya Kimisri Misri, ule utumwa wa Misri aliokuwa nao muda mrefu uanze kuondoka siku baada ya siku. Na kwambia ukweli, mara nyingi sana mtu akibadilika namna yake ya akili, namna inavyowaza, lazima atabadilika na maisha yake. You are the way you are because of your mindset. Jinsi mtu ambavyo akili yake imekaa ndivyo ambavyo maisha yake yatakuwa. Nitaongea hivyo siku zote kwa sababu iko hivyo. Akili ya Mungu imekaa kwamba nchi na vyote viujazavyo ni mali yake. Hiyo ndio akili ya Mungu. Anamiliki kila kitu. Kwa hiyo hahangaiki tu kwamba nani amejenga kwake. Hapana, hata alichojenga nimempa mimi. Ndio maana tu utasikia tu anakuambia hivi, usimsahau Bwana Mungu wako, kwa sababu yeye ndiye ana supply nguvu ya kumfanya mtu awe tajiri. Anasema tu usimsahau, kwa sababu hata lolote alilofanya huwezi kumpindua, huwezi kumbadilisha, huwezi kumuondoa kwenye cha enzi, kwa sababu yeye mindset yake ni kwamba tu hata wao wenyewe na wamiliki mimi. Haleluya. Biblia inasema kwenye kitabu cha Nyakati wa Kwanza sura ya 12, nitasoma mstari wa 32. Na wana wa Isakari, watu wenye akili za kujua nyakati, kuyajua ya wapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri zao. Kwenye taifa la Israeli kulikuwa na kabila moja ambayo yenyewe imekuwa assigned kuangalia majira na nyakati, na Mungu alikuwa wenyewe hajawapa kitu kingine zaidi ya kuwapa akili ya kujua nyakati na majira. Wisdom sometimes is superior over intelligence, inakuwa iko juu ya akili ya mtu, kwa sababu wisdom inakusaidia kujua nyakati. Kuna jambo unaweza ukalisema leo lisiwe na maana, ukalisema kesho hilo hilo likawa na maana. Kuna kitu unaweza ukakifanya leo kisiwe na maana, kesho ukakifanya kikawa na maana. Musa alikuwa ameitwa na Bwana sio tu kwa ajili ya kuwaokoa Israeli na mkono wa Farao, ila pia alikuwa ameitwa ili kuwaua wa Misri. Usisahau hicho. Alikuwa ameitwa pia kuua, ila kwa sababu alipoanza hii kazi, wito ni ule ule, muda sio, wito ni ule ule, nyakati sio. Akamuua wa kwanza Misri. Alipomuua wa kwanza ikamletea matatizo, kwa sababu ameua mtu sahihi kwa wakati usio sahihi. Ule ulikuwa sio wakati wa kuua. Alitakiwa ili auwe au amekutana kwanza na Mungu, ameona kijiti kinachowaka moto, amekutana na Yethro, amemwoa Sipora, amemzaa na Gershom, na mambo mengine yametokea hapo. Sasa ndo anafaa kufanya hiyo kazi, na aitwe pia, na apewe na Haruni, na aoneshwe na ishara fulani atakazomuonesha Farao. Yeye akaenda at premature time. Alipofika tu akaua wa kwanza, ikamletea matatizo. Farao anatafuta muue. Amekuja mara ya pili kwenye wakati ulio sahihi, ameua nchi nzima wazaliwa wa kwanza, na bado haikumtisha, akaendelea kuwepo. Farao ni yule yule, Musa ni yule yule, Israeli ni wale wale, na Misri ni wale wale. Kilichotofautiana pale ni kitu kimoja tu, muda, time. Ina maana kwamba kama ingekuwa ni biashara tungesema hivi, Musa akafanya biashara mara ya kwanza akafilisika, kafilisika, kafunga na kibanda kabisa. Alafu tunasema hivi, Musa hajaitwa kwa ajili ya biashara. Sio kweli. Amekosea muda, amekosea time. Inawezekana pia amekosea eneo. Inawezekana pia amekosea biashara ya kufanya. Inawezekana pia amekosea na makastoma kuanza nao. Inawezekana amekosea pia partnership za biashara afanye na nani. Inawezekana pia amekosea afanyeje. Kwa sababu wisdom itakusaidia kujua nifanyeje, nifanye kwa nani, nifanye wakati gani, kwa nini nifanye na nifanye nini. Anaposema kabila ya Isakari yenyewe kwenye Israeli wote imepewa akili ya kujua nyakati. Hebu sema akili ya kujua nyakati. Wenyewe wamepewa akili tu kwamba yani ukienda kwa mtu aliyezaliwa kwenye kabila la Isakari atakwambia no, usilime mwaka huu. Umejuaje? Nimejua kwa kujua. Kwani wewe uko kwenye nani, weather forecast? Hapana, sipo.
Ila ndani yangu kuna conviction ina drive maamuzi hayo ambayo yananifanya mimi nihisi kwamba mwaka huu usilime, lima mwakani. Sababu mwaka huu inawezekana hali ya hewa haitakuwa vizuri. Ina maana sasa tulitakiwa kanisani tuhitaji watu wa aina hiyo wengi, ili kusudi mtu huyu anapotaka kufanya maamuzi A au maamuzi B amwendee mtu mwingine amwelezee, afu mtu ana kipawa cha akili cha kuweza kujua tu kwamba hapana. Unamuuliza tu, umemwomba kwa Bwana? Sijaomba kwa Bwana. Hapana, ila tu kwa jinsi nilivyo ndo hivyo. Na ukienda auumii, unafanikiwa. Kulikuwa na msaidizi mmoja wa Daudi anaitwa Ahithofeli. Anasema Ahithofeli ulikuwa ukienda kwake kuomba ushauri ni sawa na umeenda kwa Mungu kuomba ushauri. Yaani unaweza ukaamua tu niende kwa Mungu au niende kwa Ahithofeli, mtu anakuambia tu majibu ni yale yale. Ina maana ndani yake yeye amealaini na Mungu kiasi kwamba huhitaji kwenda kumwomba Mungu, unamwendea mtu. Yaani mtu tu kabisa unamwendea anaitwa Ahithofeli, alafu akikushauri ni sawa na umeshauriwa na Bwana moja kwa moja. Mungu akufanye kuwa mwenye kuwashauri watu na uwashauri sawa sawa na ambavyo Mungu ameshauri kwa jina la Yesu. Ni kipawa, lakini ni neema ya Mungu inakuwa juu yako. Na ndio maana sasa ilipotokea kwamba Absalomu amemwasi Daudi, aliondoka na Ahithofeli. Yaani ilikuwaje mtu ambaye ni mshauri wa hivi? Lakini iko hivyo kwa sababu kwamba mwasi kama amekuwa destiny kwenye uasi, haiwezekani, lazima atakuwa mwasi tu. Anakuwa mwasi na wisdom yake, anakuwa mwasi na akili yake, anakuwa mwasi na maamuzi yake. Kwa sababu jiulize, shetani anajua mbingu ilivyo nzuri, lakini bado alileta vurugu na anajua atafukuzwa, kwa sababu aliye rohoni anajua kitakachotokea. Rohoni hatufundishwi. Yesu wakati anabadilika sura wakiwa mlimani, alikuwepo Petro, Yohana na Yakobo. Wakamwona nani? Elia pamoja na Musa. Nani aliwafundisha kwamba huyu ni Elia, huyu ni Musa? Hakuna aliyewafundisha. Ni kwa sababu gani? Kwenye ulimwengu ule hakuna shule, unajua kwa kujua. Ina maana unaweza kuangalia na wewe ukasema hapo naweka duka, utaulizwa umejuaje? Nimejua kwa kujua. Kwa sababu gani? Nimealaini akili yangu na akili ya mwingine wa rohoni superior kuliko wote, anaitwa Mungu. Kwa hiyo naweza kutransfer information kutoka kwa Mungu kuja kwangu, afu zikaingia kwenye akili, nikaziprocess kwenye maisha na nikafanikiwa. Unafikiri kwa nini baadhi ya wafanyabiashara wasiomwamini Mungu lazima wawe na kitu kingine cha rohoni cha kusustain maisha yao? Lazima. Hata kwenda kwa kupapasa, ni wewe tu peke yako ambao unajaribu kwanza. Wenyewe wanajua kabisa kwamba nikienda hivi lazima nifanikiwe. Kama anahitaji nyota ya biashara na hana pa kuipata, atapewa idea na mganga wa kienyeji, oa mwanamke mwenye nyota ya biashara. Kwa hiyo hataoa kila mtu. Atatafuta namna ya kujua tu kwamba viganja hivi ndivyo ninavyovihitaji. Na akishampata, ana sura mbaya na sura nzuri, ni mlemavu, yuko sawa, anazaa, azai, ana akili, ana ufahamu, ili mradi awe na kitu kimoja tu kwamba ninachohitaji, nataka kuinuka kibiashara. Huwa tunaenda tunatumbukia wazima wazima, afu tukiwa kule tundo tunakoombea na vunja kazi za shetani. Ulitakiwa umwambie Mungu akupe akili ya kile unachokiendea, akupe ufahamu wa kile unachokiendea, akupe maarifa ya kile unachokiendea, ili kusudi kwenda kwako kusiwe kwenda kwa kupapasa au kwa kujaribu. Ukienda umeenda, ukipata umepata. Mungu ameumba kwa siku sita, lakini kwenye siku sita zote hamna alichoumba kikakataa, hamna hata kimoja. Aliposema tu hiyo nuru ikawa. Ni kwa sababu gani? Najua itakuwa tu. Aliposema tu maji yajitenge, hayakufanya hivi, hatutaki. Hapana, nilipoyaambia najua yatatekeleza tu, kwa sababu nashawishika, nikiyaambia yatatekeleza. Ina maana kwamba akili ikiingia ndani yako, utakuwa na uhakika wa unachokifanya chochote, utakuwa na ufahamu na utakuwa na uhakika unakoenda. Unasema kabisa nakushauri fanya hivi, na ukibisha sawa, tutakutana kwenye matokeo. Mungu akupe uwezo huo kwa jina la Yesu. Upande wa giza wanapoenda kwa waganga na kurusha mayai na kushuka chini ya bahari, wewe unakuja kwa Bwana, unamwambia Bwana, wenzangu wanataja farasi, wanataja magari, wanataja mawe, wanataja mali zao, mimi nitalitaja jina la Bwana Mungu wangu. Na Mungu ukimtaja huwa ana namna ya kukutetea siku zote, kinyume cha waganga na washirikina na mizimu na mapepo na kila anayefuga majoka. Kwa sasa Mungu hana mwalimu, ila anajua na anaweza kutenda kila anachokitenda bila kufundishwa. Na ndivyo alivyotaka iwe kwetu sisi, kwamba tuwe na uwezo wa kutapu vitu kutoka kwake. Na ndio maana tukianza kuangalia, tutamwangalia Noa au Nuhu. Nuhu amefundishwa na nani kujenga safina ambayo leo waliosoma inawasumbua? Yaani mtu aliyesoma leo akasoma law of rotation, akasoma sijui mass index, akasoma vitu gani, akasoma mpaka namna ya kutunza wanyama, akatengeneza na zoo. Imemshinda kumweka nyumbu kwenye meli akatulia. Imeshindikana. Kwenye zoo tu penyewe anakimbia kimbia.
Kwenye meli unawezaje utengeneze hiki kitu cha mbao kitulie juu ya maji? Tembo yumo mle ndani na akatulia, na bado ikabalance kwamba sisimizi wako huku, ngili na tembo wako huku, na bado iko hivi. Kwa nini haikulalia upande? Je, siku 40 wanakula nini? Sababu hatuone kama chakula kilikuja au hakikuja, hatujaona. Cha ajabu kuliko vyote ni kwamba eti Nuhu hakatangulia safinani, alafu wanyama wakawa wanakuja. Uliwajuaje kwamba huyu sisimizi huyu ni jike na huyu mbu ni dume? Kuna viroboto ni wadogo sana, lakini lazima uwe nao wawili ili kusudi uzao uendelee. Kama nchi yote ilipigwa na maji, viumbe wote walikufa. Kama viumbe wote walikufa, maana yake ni kwamba kila kiumbe kilisazwa jinsia mbili. Utakiwa ujue mende jike, mende dume. Ujue kiroboto jike na kiroboto dume. Na pia sio dume na jike tu, wawe na uwezo wa kuzaa baadaye. Amejuaje Nuhu? Amejua kwa kujua. Kwa sababu gani? Unaona Mungu ndiye anamwambia tengeneza safina. Lakini tengeneza safina, weka urefu hivi, pana hivi, kima weka hivi. Mambo mengine hakuyaandika Nuhu, mengi hakuyaandika. Kwa sababu kama ni vipimo tu, mbona viko wazi? Hizi cubic unaweza ukabadilisha tu zikaingia kwenye futi, ukatengeneza mbao haikubali, inakataa. Mpaka sasa hivi kwenye ulimwengu wa teknolojia imeshindikana kutengeneza kitu structure level ile cha mbao, imeshindikana. Maana yake ni kwamba hapa tuna vipimo vyote, tuna taarifa, sio zote. Kuna kitu tumekikosa ambacho sasa hiki ndo akili ya Mungu ambayo Nuhu alikuwa nayo, akaweza kutengeneza kikaelea cha saizi ile, na akawa na akili ya kuwashawishi wanyama wamfuate na wakatulia mle ndani, alafu swala asiliwe na simba. Hivyo ndivyo ambavyo wewe utaushangaza ulimwengu kwa akili ya namna hiyo. Una uwezo wa kushangaza ulimwengu. Inabidi sisi tusome habari zako. Kitu pekee ambacho hujawahi kugundua ni kwamba unaangalia habari za watu, ila watu waangaliaje habari zako. Wewe unaangalia habari za watu, za kwako zitaangaliwa lini? Uliwahi kujiuliza? Yaani kwamba wewe habari zako hivi, mimi nitaangaliwa lini? Kwa sababu wale ambao wanatengeneza habari hawanaga muda wa kuziangalia, wanaitwa newsmaker. Newsmaker, siongelei editors, naongelea mtu ambaye utasikia Dar es Salaam waziri mkuu amezindua kiwanda. Yeye hana muda wa kuangalia, ana muda wa kutengenezea habari zitakazokuweka bize wakati yeye anatengeneza maisha. Maana yake ni kwamba usiwe comfortable siku zote kukaa mbele ya TV unaangalia mtu wa kwanza, hiyo imepita, niwekee channel nyingine. Wale kwa kuangalia wanaongeza hela zao, wanaongeza kipato chao, wakati wanaendelea ku keep busy kuangalia. Kuanzia leo uangaliwe wewe kwa jina la Yesu, kwa sababu wewe una maarifa, ila hujawahi hata kurekodi ka video ukaweka status hii, basi tukuangalie na wewe. Jamani, nawatia moyo wale ambao ni wanene. Unaweza ukaamka asubuhi ukaangalia mchicha ukaenda kazini, utapungua baadaye. Au jamani, twende kanisani jamani, jifunze kwenda kanisani. Tangu nimeanza kwenda kanisani nimebadilika, nimekuwa na bidii, nimekuwa na maarifa, nimetulia. Mungu awabariki. Ndio neno la siku. Basi awepo mtu anayekuangalia, kwa sababu ukianza kuangaliwa, Mungu anawavuta watu wakusikilize. Kuna siku atakuuliza, hivi unaendeleaje leo? Haunauma? Kwa nini leo hatujaona video yako? Kuna akili ambayo Mungu amekuwekea na anategemea uitumie kushangaza eneo alilokupa. Ajabu ni kwamba mtu akiwa anaumwa miguu anaweza kujua, mtu akiwa anaumwa kifua anaweza kujua, sema kifua kinanibana, nafikiri kuna tatizo fulani. Mtu akiumwa akili hajui. Ndio sehemu pekee tu ugonjwa ukiingia mpaka mwingine aseme una shida, na bado utabisha, unasema hapana, niko sawa. Hiyo tu kwenye kupambana kwamba niko sawa, dalili mojawapo ya mtu ambaye ana shida kwenye akili. Kwa sababu huwezi kumwambia kichaa una kichaa akakubali kwamba ana kichaa. Hawezi. Kwa sababu gani? Ukichaa wenyewe ukubali kupokea taarifa zako. Ukimwambia tu mbona umevaa nguo chafu, chafu ziko wapi? Mbona zimechanika? Wapi zimechanika? Akili yako tu ina shida. Huyo anayekwambia akili yako ina shida ndo ana shida kwenye akili. Ni kwa sababu tatizo likishaingia kwenye akili lazima upate msaada from external, litoke nje, yani msaada utoke nje. Tunasemaga siku zote gari ikikwama huwezi kuikwamua ikiwa ndani, mpaka utoke nje. Ndio iliyozaa msemo unaitwa nje ya boksi, kwamba lazima mtu aje nje. Uliwahi kuona wapi gari imekwama afu mtu amekaa kwenye siti ya mbele afu anasukuma tu, anasukuma tu, anaitikisa tikisa, asema tu itatoka tu? Haiwezi kutoka mpaka utoke uje nje, usiwe sehemu ya matatizo ya gari ile, alafu ndo apply nguvu kutokea nje uitoe. Kwa kadri unavyoendelea kukaa ndani ya hilo boksi, ndivyo ambavyo utaendelea kuwa sehemu ya hilo boksi siku zote. Waze nje kidogo. Siku moja mimi baba akaniuliza, akasema hivi, unafahamu kwamba maisha ya watu wengi ni kuamka, piga mswaki, kama kuna chai kunywa chai, kwenda kazini au kwenda kwenye shughuli zako, afu baadaye jioni kurudi ili ule ulale.
Kwa ajili ya kuamka asubuhi kwa ajili ya hiyo shughuli tena. Akauliza, hakuna kitu kingine ambacho tunatakiwa kukifanya, kwa sababu kama tukifanya hivi dunia itajuaje tulikuwepo? Kila mmoja anapiga mswaki, kila mmoja anaoga, kila mmoja anavaa nguo, kila mmoja anaenda kazini, jioni anarudi, kila mmoja anapanda daladala, kila mmoja. Je, inabidi afanye kitu ambacho wengine hatujafanya, tofauti kabisa na hicho kitu kitokane na Mungu alivyomuonesha, akampa akili, akampa maarifa, akampa ufahamu, akafanya kitu special, unique, peculiar, ili kusudi hicho kitu kitufanye sisi tuseme hivi, kuna mama mmoja amewahi kuishi Bwana, alo, alifanya maajabu kipindi kile. Wewe umeshindwa na nini? Anasema nafikiri Mungu hajanipangia, si fungu langu. Sio kweli. Kwenye eneo fulani ni wewe wa kutushangaza. Unapoamka asubuhi hujawahi kumwambia Bwana. Ukiamka kesho mwambie Bwana, naomba unioneshe sehemu ambayo mimi ndo competent kuliko wengine. Nioneshe Bwana sehemu ambayo mimi umeniweka kuwa competent kuliko wengine. Mbona Isakari uliwaweka wenyewe wawe na akili kuliko wengine? Walikuwa na akili kuliko Dani, kuliko Naftali, kuliko Zabuloni, kuliko wengine wote. Mimi Bwana nipe akili na mimi ili nijue wapi. Inawezekana ni mapambo, ni pambe kuliko wengine wote. Una testi fulani ambayo mtu akiiga hawezi. Na akiangalia anasema yes, aliyepamba hapa atakuwa mama fulani. Kwa sababu gani? Hakuna mwingine ataiga. Hii ni iga ufe. Ndio maana sasa hivi yeyote anayeiga alichofanya Nuhu ataumia. Kipi kinamfanya asumbuke? Ni kwa sababu ile akili aliyopewa Nuhu alikuwa ni yeye tu. Kuna kingine umepewa wewe tu. Kama tukiomba vizuri kwa Bwana na tukamlingana Bwana, utashangaa tu unapewa baadhi ya idea ukizitii tu. Tumeanza kufahamu humu ndani tumekaa na wapika chapati ambao chapati zao ni tamu kuliko za wengine wote, ila hajawahi hata siku moja kuwaza kwamba hicho kitu kinaweza kumpata. Kuna mwingine tu wenzako wanatengeneza karanga za mayai, Mungu atakupa idea mbele ya mayai uongeze kingine, alafu waambiwe watu. Akisionja tu anasema, nipe kadebe kote. Watoto wamezipenda sasa, zimeisha. Si ushatoka sasa. Shida ni mmoja kuanza Tigo Pesa, wote mkapangana. Kwa nini wewe usidownload kingine ambacho yani kitasumbua wengine, kwamba kila mmoja hiki hana, hiki ni cha kwangu, au kifanye kwa utofauti? Pokea akili ili ujue kwa kujua. Wana wa Isakari anasema ni watu wenye akili za kujua nyakati. Wenyewe wana akili za kujua nyakati. Muisakari ukimuuliza ishu za shule anaweza asiwe vizuri, ila ukimuuliza tu kitu ambacho kinahusu kwamba nifanye leo au kesho, uwanja wake. Wale ambao unawasikia wanaitwa wanajimu wanakuambia tu watu mliozaliwa mwezi wa 6 au wa 7 wanakuaga hivi na hivi na hivi. Amejuaje? Na ukija kufuatia tabia hizo kweli wanazo. Umejuaje? Ametapu ulimwengu wa roho upande mwingine, aidha wa Mungu au wa shetani, ila ametoa ulimwengu mwingine, kwa sababu kwenye ulimwengu ule unajua kwa kujua. Mungu anaongea na shetani kuhusu Ayubu, anamwambia umemwona mtumishi wangu Ayubu? Kumbuka haya ni roho zinaongea. Anasema ndio nimemwona. Unamwona alivyo mkamilifu? Anasema sio mkamilifu tu kwa sababu ni mkamilifu, wewe umemzingira na ulinzi kila sehemu na mali zake umeziongeza. Umejuaje? Najua kwa kujua, sihitaji mtu kuniambia. Anasema basi niruhusu nimguse sehemu afu uone, kwa sababu wanafanya hivyo kwa watu na wanalia na wanakuacha. Biblia inasema hivi, siku moja wana wa Mungu wakajihudhurisha mbele za Bwana, yeye mwenyewe yule jamaa akaenda kati yao. Anajuaje wataenda? Anajua kwa kujua. Anajua leo kuna ibada. Inawezekana wewe usijue. Yaani kuna wakati mwingine tuna semina au tuna mfungo, wewe Jumapili haukuwepo, ila shetani anajua. Anajua kabla yako. Kwa nini? Redio iwe na akili kuliko mwanadamu kujua simu inataka kuita. Mama yako mume wako anataka kupigie, kabla ya wewe kujua redio imeshajua. Utasikia redio inaanza kuhangaika. Afu wewe mwenyewe tunasema hivi, kwa redio kufanya hivi simu inataka kuita. Ina maana redio inaweza kusoma mawimbi ya simu kabla ya mwanadamu. Redio inaweza kujua kabisa kwamba ndani ya muda mchache simu itaita. Inaanza kutoa taarifa, jamani kaeni sawa, kaeni sawa, simu inaita, simu inaita, bado unasikia simu. Redio imejuaje? Imejua kwa sababu imewekewa akili na mtu mwingine kama wewe ya kuweza kudetect mawimbi mengine yatakapoingia. Je, kama ungekuwa wewe ungeweza kugundua tu kwamba kuna mtu mbaya ananijia ili kusudi niondoke na wewe? Ulitakiwa umeweza kujua tu kwamba kwa nini umeondoka sehemu, nimeondoka sehemu kwa sababu nimehisi ndani yangu sehemu hiyo si salama. Wajikuta tu umejishikiza kwa rafiki ambaye anakuzamisha na bado hujaweza kujua kudetect waves za utapeli. Anakusemesha mpaka unakubali, unaingia line. Mtambo wako wa kunasa mawimbi ya utapeli umekufa au umeibiwa, ambao ndo nini? Akili ya mbinguni ndani ya mtu. Ukawa unaongea na mtu hivi, lakini unasema hivi, wacha amalize nimwambie ni mwongo. Pokea hiyo kwa jina la Yesu. Yaani unaweza kujua tu kabisa, mwacha tu.
Na mwache amalizie. Na anaweza kamaliza tu kama entertain. Hatari sana hiyo, hatari. Ila tu huku unaondoka unasema hivi, hajajua kama nimefahamu kwamba ni mwongo. Afu ndo unaondoka tu. Ina maana kama alikuwa anataka akutege kwenye uovu, hataweza kwa sababu ya akili ambayo umepewa na Mungu ya kuweza kujua. Naomba kwa jina la Yesu, utakapokuwa unamsikiliza mtu, upokee masikio na akili ya mbinguni, ili kusudi usiyasikilize maneno yake na kuyajaji kwa kutumia ufahamu wa kawaida. Utumie ule ufahamu uliotoka nao mbinguni moja kwa moja. Mnatembea wawili pembeni ya barabara, si ndio? Mmoja anasema hivi, tunaweza kufyatua matofali hapa. Amejua kwa kujua, afu wewe hata una wazo hilo. Ina maana aliyeona ndani yake kuna waves za kufanya hicho kitu. Ila mbaya zaidi, akishasema vile anasema lazima kuna mtu atafanya hiki kitu, na ni kweli ulichosema. Pita baada ya miezi miwili utakuta mashine zinalia tayari. Si nilikwambia? Kusema nilikwambia, usiseme hivyo kwa kujivunia. Useme hivyo huku unajuta. Useme Mungu alinionyesha na akanipa, alitakiwa mimi ndo nifanye, sikuweza kufanya. Mara yake amempa mtu mwingine. Lolote ambalo unapewa na Bwana na usilifanye, litaslipu kwenye mikono yako, litamwendea mtu mwingine, akitii anafanikiwa. Ndio maana tulisema hivi, wazo likija, write down, liandike pembeni, liandike kwenye notebook. Alafu sasa lizae prayer point, uanze kuona liombea jambo lile. Ukiliombea ndo una conceive ujauzito wake. Baadaye ujauzito unakuwa mkubwa, ukija kuzaa unazaa sio idea, ni jambo kabisa, ni biashara kabisa, ni mtaji kabisa, ni shule kabisa, ni safari kabisa. Pokea akili kwa jina la Yesu. Zaburi 14 mstari wa 2. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kutokea mbinguni anawaangalia wanadamu. Afa anatafuta mtu mmoja mwenye akili. Atamjuaje mwenye akili? Anasema mwenye akili atanitafuta. Wasio na akili utawajuaje? Ni kutokea mbinguni au duniani? Yaani maana kama yuko mbinguni sio duniani, anachungulia hivi. Afa anaangalia na zoom. Anatafuta nini? Mwenye akili. Ehe. Anatafuta mwenye akili. Lakini detector yake ni ipi? Ni anayeomba. Yule anaomba ana akili. Yule aombi ana akili. Ina maana Mungu anajua hivyo. Je, tunao wenye akili wengi? Tusiseme ndio au hapana. Tuseme je, walioomba ni wangapi? Na ndio maana angalia, utakubaliana na mimi tukisema tunahitaji akili ya Mungu, kimsingi kila mmoja anahitaji. But I'm here to tell you that we are not such busy. Hatuko busy kiasi hicho kutokuweza kuja kuomba. Na wala sisi sio kwamba tuko tight kwenye schedule zetu kiasi kwamba hatuwezi kumtafuta Mungu. Tumekosa kitu kimoja, ni kwamba akili pia ya kuomba hatuna. Ina maana mtu smart kuliko wote duniani ni yule anayeomba, ndo mwenye akili sana mbele za Bwana. Kwa nini anaitwa mwenye akili? Ni kwa sababu ameamua kutokuzitegemea akili zake. Ameamua kumtegemea Mungu ambaye ana akili nyingi. Hivyo atakuwa na akili nyingi kwa sababu amesurrender akili zake. Mtu ambaye anadhani anajua kila kitu, hajui kila kitu. Hata kila ambacho anatakiwa kukijua hakijui pia. Kwa sababu it takes intelligence to know that you are ignorant. Inahitaji akili kujua wewe ni mjinga. Ina maana ukimwona mtu anakuambia hivi, kuna jambo silijui, acha niende nijifunze, huyu ana akili, anahitaji kuongezewa. Yule anasema anajua kila kitu, huyo ni mjinga na hajui kitu. Na ndio maana sasa ili mtu aweze kuomba hekima, lazima awe na hekima ya kuombea. Hata tu yenyewe kujua tu kwamba napungukiwa na hekima ni hekima pia. Ili tu kujua tu kwamba wisdom yangu kidogo kama ina shake shake tu, anasema hivi, mtu wa kwenu amepungukiwa na hekima na aombe. Maana ni kwamba wanaomba hekima ni wale ambao wana hekima ile imepungua. Ambaye hana kabisa, a fool cannot ask for wisdom, hawezi kuiomba hekima. Mpumbavu hawezi. Hawezi kwa sababu gani? Ile tu yenyewe tu ya kuombea hana, na hata kujua hana, hajui. Kwa mtu anasema tu anapuyanga tu kila siku tu. Mungu kutokea mbinguni anasema hivi, yule hana akili hata kama amefanikiwa. Na ndio maana hata kama amefanikiwa, ana vitu vingi, kama haombi hana akili, na baada ya muda atavipoteza, kwa sababu utajiri si upepo. Na bali alikuwa mpumbavu, ameoa mwenye akili. Mwenye akili ndo alikuwa na sustain mali mke wake. Tunajuaje? Kwa sababu siku ambayo Daudi alikuja kuangamiza kila kitu, aliyekinga kifua ni nani? Na maana ndo huwa anafanya hivyo kila siku. Huyo tuliyemwona amepangua mauti siku ile, ndo huwa alikuwa akipangua mauti za Biashara na kondoo na ngamia kila siku. Alafu limoja tu ambalo ni lipumbavu lenyewe lilikuwa linaendelea tu kuishi vizuri. Nadhani ni kwa nguvu zake na kwa vikao vyake vya biashara. Sio, alikuwepo mtu mwingine ambaye invisible, ana wisdom. Biblia inasema kabisa Abigail alikuwa ni mtu mwenye akili, ana uwezo wa kupangua mauti iliyobebwa na mtu wa vita tangu jana wake Daudi, ila ana uwezo wa kuizuia. Ina maana ikazuiwa na mtu mwingine, alafu mwingine tu akazoa sifa. Biblia inasema hivi, mke mwema ni nani awezaye kumjua, si ndio? Alafu kuna mstari wa mwisho anasema hivi, mume wake hujulikana malangoni, aketipo na wazee wa mji. Yaani mwanamke kwa kufanya vizuri, mume wake ndo anaongelewa kule. Yule ndo mume wa yule mwanamke. Sasa anaanza kusifiwa kwa vile vitu ambavyo hakuwa navyo, ila anasifiwa kwa sababu ya mtu mmoja mwingine mwenye hekima. Ninaamuru kwa jina la Yesu, kwenye familia yako wewe ndo uwe mwenye akili yule, mwenye hekima yule, mwenye maarifa yule, ambaye kupitia wewe ukoo mzima una shine, familia nzima ina shine, hata kanisa sisi tujivunie kuwa na wewe. Na mimi nijivunie kuwa na wewe kama mshirika wangu. Yes, nijivunie kuwa na wewe kama mshirika kanisani kwangu. Ingawa viti vinalingana, ila ukikaa kwenye kiti angalau unaenea sana. Asomaye na afahamu. Be an asset in this church. Be an asset. Unamwomba Mungu, Baba, naomba katika jina la Yesu, mimi si mshirika tu, nimeenda kanisani pia kuongeza value kanisani. Nimeenda kanisani niongeze value kanisani, niongeze kitu kanisani, niongeze faida kanisani. Mimi nataka kuwa asset nyumbani mwa Bwana, sitaki kuwa liability. Itakujaje? Itakuja kwa akili ya kimungu. Sauli anatafuta punda, ana mentality ya punda. Akili yake inawaza punda tu, punda wa baba, punda wa baba, punda wa baba. Ila kwenye moyo wa Mungu kupitia Samueli, Mungu ameshaweka ndani ya moyo wa Sauli kitu kingine na hajawahi hata kukiwaza. Samueli anamwambia, njoo nikwambie mambo yote yaliyo ndani ya moyo wako, na habari za punda wameshapatikana. Ina maana anachotaka kumwambia sio issue ya punda, ila anachotaka kumwambia eti anataka kitoe kwenye moyo wake. Ina maana hazina ya mtu inawezekana imo ndani ya moyo, ila imezama kabisa kwenye vilindi vya chini kabisa mpaka hajui kama anayo. Ila kila akija kutaka ku access, ana access tu vya juu juu tu. Vipi shida, umaskini, magonjwa na mambo anayoona kila siku. Amuru kwa jina la Yesu, ndani ya moyo wako liinuke lile la ndani lilozama ndani kabisa, liibuke lije juu, alafu lianze kukusumbua. Kuna kitu ndani yako kikianza kukusumbua, hautatulia. Utahangaika kama anataka kujifungua, na utatulia siku tukiliona. Unaona hapa tunao wana wa Isakari, wao na akili. Ukiwa umesimama tukusomea andiko moja, liko kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 20. Biblia inasema hivi, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja. Nani anaamini mwana wa Mungu alishakuja? Yesu Kristo, pamoja na wewe pia. Naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli. Ina maana alivyokuja, alikuja na akili, akakuwekea akili ya kumjua. Ndio maana Petro amefundishwa na nani kujua wewe ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai? Amejua kwa kujua. Maana akasema sio damu na nyama zilizokufunulia, ni Baba yangu aliye mbinguni. Kumbe baada anafunua. Amen. Ina maana tutaiona biashara yako, kazi yako, kampuni yako, alafu tutasema hivi, sio damu na nyama, sio shule yako, sio mjomba wako, amna, sio mama yako. Hii ni kitu kingine kutoka supernatural. Haleluya. Mungu angependa amuongoze kila mtu. Tamanio la Mungu wetu ni kumuongoza kila mtu. Kesho naenda kazini, niongoze. Nataka niseme, nataka niongee, kwa sababu yeye mwenyewe ndiye anasema usifikiri fikiri kwanza utakavyojibu. Mimi Bwana nitakupa kinywa na hekima ambayo watesi wako hawawezi kushinda nayo wala kupinga. Maana ni kwamba kuna kinywa Mungu anacho, anataka tu ampe mtu. Hii kinywa hicho kianza kuongea na mtu, negotiation za biashara, kama unahitaji bei ipungue, utampeleka mpaka chini kabisa. Napokea akili kwa jina la Yesu. Napokea ufahamu kwa jina la Yesu. Ewe akili yangu, kwa jina la Yesu, akili iliyolazwa, akili iliyotekwa, akili iliyosaulika, akili iliyokamatwa, akili iliyofunikwa, naifunua, naifungua kwa jina la Yesu. E akili yangu, funguka sasa hivi kwa jina la Yesu. Akili iliyoganda na amuru yeyuka kwa jina la Yesu. Akili iliyotekwa ninaamuru kwa jina la Yesu na kutoa kwenye hayo mateka kwa jina la Yesu. Akili iliyoshindwa na ipa uwezo wa kushinda kwa jina la Yesu.
Ewe akili uliyekamatwa, uliyetekwa, uliyekandamizwa, katika jina la Yesu nafungua akili yangu, nafungua akili yangu, nafungua akili yangu, nafungua akili yangu. Hebu anza kujiombea mwenyewe. Nafungua akili yangu, nafungua akili yangu, nafungua akili yangu. Akili yangu funguka kwa jina la Yesu. Akili yangu, mawazo ya moyo wangu katika jina la Yesu funguka katika jina la Yesu. Akili, akili, akili ya ubunifu, akili ya biashara, akili ya mipango katika jina la Yesu. Hebu anza kuomba. Indu na makapa ya rabashapa.
Rabashataka parabaramando boshataka pa yamasheteke rababa shataka pa imando moshataka pa eriamanda mashataka pa yamando moshataka pa yamamama sata yando mokapa yamasataka pa.
Jiombee, jiombee, jiombee.
Kwa mamlaka ya jina Yesu naifungua akili yangu kwa damu ya mwana kondoo. Yando moshataka pa iramamama sataka pa imanda makapa vifuniko vya akili yando moshataka pa nang'oa vifuniko yando moshataka pa yando moshatarababa kwa mamlaka ya jina Yesu. Imanda makapa naondoa giza kwenye akili yangu kwa damu ya mwana kondoo. Indo moshatakapa yamasakapa. Imeandikwa, Bwana akasema iwe nuru, indo moshatakapa, ikawa hivyo. Yando moshatakapa, nami naondoa giza kwenye akili yangu. Imanda makapa, natangaza iwe nuru tena kwa damu ya mwana kondoo. Yando moshatakapa, kwa mamlaka ya jina Yesu. Ewe akili yangu funguka, ewe akili yangu funguka kwa jina la Yesu. Naondoa uzito ikapaa rabasa takapa kwenye akili yangu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Indomoshatakapa, kila roho ya mapoza ndani ya akili yangu kwa damu ya mwana kondoo. Yamashatakapa kwa mamlaka ya jina Yesu. Iramandoboshatakapa, akili iliyogandamizwa, akili iliyolazwa, amka kwa jina la Yesu. Yamashatakapa, na vipanga vita na kila adui aliyeshikilia akili yangu, aliyefunga akili yangu, na kusambaratisha na kushambulia kwa jina la Yesu Kristo. Achia akili yangu yandomoshatakapa kwa mamlaka ya jina Yesu Kristo. Irabababashatakapa yamabashatakapa, naipokea akili ya mbinguni kwa damu ya mwana kondoo. Yamashatakapa, akili ya kuanza biashara, akili ya kuendea wateja, akili ya kufanya kazi kwa jina la Yesu Kristo. Irabababashata irabababashekete yamabababasataka mama erabasataka mama indubosharabababa ikamandorobosata. Naitoa akili yangu shimoni, naitoa akili yangu mahala popote iliposhikiliwa kwa kafara za wachawi na waganga kwa jina la Yesu Kristo. Yamashatakapa, ewe akili yangu njoo kwa damu ya mwana kondoo kwa mamlaka ya jina Yesu. Yamashatakapa, nairudisha akili yangu, narudisha ufahamu wangu. Imeandikwa, nami nitawapa kinywa chenye hekima ambacho watesi wenu hataweza kushindana nacho kwa jina la Yesu Kristo. Yamashatakapa, Bwana naomba hekima na akili ya mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Yamamamasatakapa yamasatakapa yamaseketerebaba yamababashata kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yamamamabasete.
Indu na makapa. Hebu mwombe Bwana, mwambie Bwana nifanye nini kwenye maisha. Lindu na makapa erabasha barababa, na kuomba Bwana indu na mashikapa, nifanye ishu gani, nifanye kazi gani, nifanye biashara gani, nionane na nani? Lindu na makapa, nifundishe Bwana, yupi niongee naye ila mashikapa, ili niwe tofauti. Indu na makapa, yupi niingie partnership naye? Lindu na makapa erabashapa. Imeandikwa rimo shikapa, toka mbinguni Bwana alichungulia ili amuone mtu iye mo shikapa, amtafutaye Bwana mwenye akili ila makapa. Tumeamua kuwa wenye akili, tunakutafuta Bwana ila boshapa la baba, nifundishe. Imeandikwa, nitakufundisha na kukuonesha njia unayopaswa kuiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ili ya mando na makapa. Imeandikwa, watoto wako watafundishwa na Bwana na akili ya watoto wako itakuwa nyingi. Imeandikwa, nina akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Nina akili kuliko wazee, maana nimeshika mausia yako. Indu na makapa. Imeandikwa, na walipokuja kupimwa imo shikapa, Danieli, Meshaki, Shadrach na Abednego, indu na makapa, walionekana wana akili mara 10 zaidi ya waganga na wachawi. Limo ndo na makapa. Katika jina la Yesu, muombe Bwana aongeze akili yako, aongeze creativity, aongeze ubunifu, ongeze ufahamu ndani yako. Lindu na makapa. Baba niongeze akili. Limo shakapa, fungua akili yangu Bwana. Lindu na makapa, nahitaji kuwaza makubwa, nahitaji kupanga makubwa, nahitaji kuprocess makubwa. Lindu na mashapa, akili iliyozidiwa. Limo shakapa.
Na upgrade katika jina la Yesu. Rimondo na makapa, akili iliyokwama na ikwamua katika jina la Yesu. Akili iliyozama na itoa kwenye kuzama katika jina la Yesu. Akili iliyoshikiliwa ninaamuru hautashikiliwa katika jina la Yesu. Ninamwombea mtu huyu kwa damu ya mwana kondoo ambaye anasikia uzito, ambaye kichwa kinauma, ambaye anakwama, ambaye hana wazo lolote, ambaye hana mpango wowote, ambaye hana maono yoyote, ambaye hana mipango yoyote, ambaye hana msukumo wa chochote. Indu na makapa, akiamka asubuhi, asubuhi zote zinafanana, jioni zote zinafanana, usiku hana ndoto, mchana hana maono, hana msukumo wowote, hana ubunifu wowote, fedha akiipata inapotea. Lando na makapa, amka kwa jina la Yesu. Naamsha akili yako, naamsha akili yako, naamsha akili yako. Lindu na makapa, akili ya mwanamke, akili ya mwanaume, akili ya kijana, akili ya mtoto, akili ya mwanafunzi, akili ya baba wa nyumba, akili ya mama wa nyumba. Amka kwa jina la Yesu, amka, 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 amka katika jina la Yesu. Lindu na makapa, nafungua kamba zilizo kwenye fikra katika jina la Yesu. Minyororo, makufuli, ila mashikapa, michomeko yote, wavu, limo shikapa, inta limo shikapa, indura kapa, aliyeweka gundi, aliyeweka patex za roni, ninaamuru kwa jina la Yesu. Hebu ombea akili yako, weka mkono wako kwenye kichwa, fungua akili. Indu na makapa, ewe akili funguka, funguka kwa jina la Yesu. Yando na marababa ya rabashapa elia mando na makapa elia mashikapa, nafungua katika jina la Yesu vifungo ndani ya akili yangu katika jina la Yesu. Indu na makapa era mashikapa elia makapa limondo na makapa shabababa rindurura manabanaba rindurura mashaba elia mando na makapa eraboshima na mama elia mando na manaba elia masundo na ma elia mando na makapa imo shababa imo rababa imo randa mama ingira mukuyapa. Weka mkono wako kichwani afu nena kwa lugha. Rindu na marababa elia mashapa elia mando na makapa elia moshima na mama elia mando na makapa elia mashama na mama elia mando na makapa. Kuna mawazo yanaingia ndani yako. Rindu na mashapa irababa elia mashapa elia mando na makapa. Nena nena nena. Indu na makapa erabashapa Shando na manamama rindu na makapa elia mando na manama elia mando na makapa elia mashama na mama elia mando na manama elia mando na makapa elia mashama na mama elia mando na manama elia mando na makapa. Nena tu Raimondo na mama elia mando na mama elia mando na makapa elia mashapa. Mikono yako ni mikono ya Mungu. Rindu na manama elia mando na makapa. Mawazo yanaingia ndani yako, mipango inaingia ndani yako. Rindu na makapa elia mashapa, ufahamu unafunguka. Rindu na manababa elia mando na mama elia mando na mama elia mashamama elia mando na mama elia mando na makapa elia mashamama elia mando na makapa elia masundo na mama elia mando na mama elia makapa elia mashapapa elia mando na makapa. Nena nena. Indu na makapa rimo shamama elia mando na ma elia mando na makapa elia mashababa elia mando na mama elia masundo na mama elia mando na makapa elia mashababa elia mando na makapa elia mando na makapa. Iwe nuru kwenye ufahamu wako. Indu na makapa elia mashababa elia mando na makapa elia mashakapa. Na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji, na giza lilikuwa juu ya uso wa akili yako. Indu na makapa Shando na marababa elia makapa. Roho Mtakatifu akatulia juu ya uso wa vilindi vya maji, akatulia, akatulia juu ya maji. Lindu na makapa elia makapa. Nena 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 nena, tunafukuza giza. Lindu na makapa, nena, tunafukuza giza. Rimo shikapa. Roho Mtakatifu anatulia juu ya akili iliyo gizani. Lindu na makapa elia mashamama elia mando na mama elia mando na makapa. Mungu akasema iwe nuru, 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 ikawa nuru. Lindu na makapa elia mashapa. Nena kwa lugha huku nasema iwe nuru kwenye akili yangu, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru. Yando na mama iwe nuru, rika para mama iwe nuru, lindu na makapa iwe nuru, imoshikapa iwe nuru. I receive wisdom and intelligence. Lindu na makapa and smartness. Lindu na makapa and creativity. Limo shikapa. Ilipokuwa nuru, limo shikapa, akili zikaanza, ubunifu.
Ukaanza, sayansi zikaanza, indu na makapa, iwe nuru, iwe nuru, iwe nuru kwenye moyo, iwe nuru kwenye akili, iwe nuru kwenye kuwaza, iwe nuru kwenye mipango. Shando na mama edia makapa, edia mando na makapa, edia mashapa la baba, indu na makapa. Ukisema iwe nuru, ndo naita akili ya mbinguni. Imo shapa la baba, edia mando na makapa, iwe nuru, iwe nuru, indu na makapa. Imeandikwa, alikuwepo nuru halisi, ilikuwepo nuru halisi, indu na makapa, amtiaye nuru kila mtu. Indu na makapa alikuja duniani. Shando na mama ira makapa na mama edia mando na makapa edia mashama na mama, ilikuwepo nuru halisi. Lindo na makapa, amtiaye nuru kila mtu. Indu na makapa, tie nuru kila mtu. Shando na mama, tie nuru kila mtu. Lindo na mama, tie nuru kila mtu. Shando na mama edia makapa, ile enlightenment. Indu na edia mashikapa, lindo na mama, ile illumination. Indu na makapa erabashapa edia mando na mama, itokayo kwa Bwana. Limo shikapa, indu na makapa edia mando na mama edia mashikapa, nuru ya biashara, nuru ya kazi, nuru ya mipango, nuru ya kampuni, nuru ya uongozi, nuru ya kuongea, nuru ya kuimba, nuru ya kuhubiri. Lindu na makapa, nuru ya uongozi. Lindu na makapa erabashamarama edia mando na makapa edia mando na makapa, ilikuwepo nuru imo shikapa, imtiayo nuru kila mtu akija duniani. Indu na makapa, tumekuja duniani Bwana, tunaomba tutie nuru, tie nuru, tutie nuru. Indu na makapa, nitie nuru Bwana. Lindu na makapa, niongoze watu hao, nitie nuru Bwana. Limo shikapa, nihubiri kwa nguvu, nitie nuru Bwana, nijenge nyumba yako, nitie nuru Bwana, nijenge maisha ya watu wako. Indu na makapa, nitie nuru Bwana. Shando na mama, niongoze, niongoze watu wako. Limondo na makapa, nitie nuru Bwana, nitie nuru Bwana. Limo shikapa, niete impact kwenye jamii, nitie nuru Bwana. Limo shikapa, nibadilishe maisha. Lindu na makapa, nitie nuru Bwana. Limondo na makapa, niwe msaada kwenye mtaa, msaada kwenye jamii, msaada kwenye mkoa, msaada kwenye taifa. Lindu na makapa, eraba shikapa, mwombe Bwana akutie nuru ili uwe faida kwa wengine. Lindu na makapa, mwombe Bwana aweke nuru ndani yako. Lindu na makapa, imeandikwa macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Indu na makapa ili ya mashikapa, tunaiomba nuru, nuru kwenye macho rabo shikapa, uweze kuona. Indu na makapa, kama anavyoona Mungu. Lindu na makapa, I pray Lord that I may know by knowing. Lindu na makapa, nijue kwa kujua. Lindu na makapa, nijue kwa kujua. To know by knowing, just by knowing. Lindu na makapa, to know just by knowing. Lindu na makapa, beyond intelligence. Imondo na makapa, imeandikwa nasi twanena limo shikapa, twainena hiyo lugha si kwa akili yenye kufundishwa. Indu na makapa, kwa hekima za wanadamu. Lindu na makapa, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni. Indu na makapa eri ya mashikapa, kila mmoja omba nuru iingie ndani yako, omba nuru, omba nuru, omba nuru. Indu na makapa, fukuza giza. Limo shikapa eri ya mandu na makapa, fukuza giza, fukuza giza. Indu na makapa, giza iliyo kwenye moyo, giza iliyo kwenye ufahamu, giza iliyo kwenye akili, giza kwenye ubongo, giza kwenye ubunifu, giza kwenye mipango. Indu na makapa, nafukuza giza. Limo shikapa, naita nuru. Imondo na makapa. Mwisho kabisa Bwana, imeandikwa indu na makapa, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Limo shikapa ya moshapa, mimi ni nuru, mimi ni nuru ya ulimwengu. Lindu na makapa, natia mwanga ulimwenguni, natia impact ulimwenguni, nawasha ulimwenguni. Lindu na makapa, nuru omba, nuru omba, ino kapa, nuru ziombe, ziombe nuru, nuru omba nuru, nuru omba nuru. Lindu na makapa, nuru omba nuru. Limo shikapa, balbu inawaka, inaomba umeme. Indu na makapa, erababa eria mashapa eria mando na makapa, balbu inaomba umeme, nuru inaomba nuru. Rinda rababa eria mana mama, the power to shine. Indu na makapa eria mando na makapa erababa erabashapa imondo na mama lindu shapa, enlightenment. Lindu na makapa shabababa ira makapa eria mando na makapa ira makapa, nuru yombe, nuru yombe, kila aliye nuru na aombe sasa. Limo shikapa indu na makapa, kila aliye nuru. Imeandikwa ninyi ni nuru ya ulimwengu, ninyi ni nuru ya ulimwengu. Indu na makapa, sehemu yenye giza sisi ndo inabidi tutie mwanga. Limo shikapa, mwanga kazini, mwanga kwenye familia. Indu na makapa, tunaweka nuru kwenye familia, kwenye kazi, nuru kanisani. Limo shikapa lindu na makapa, matatizo ya familia, matatizo ya ukoo, matatizo ya taifa inabidi yatatuliwe na watu sisi, na watu ambao ndo sisi. Lindu na makapa eri ya makapa, familia inapokwama, Taifa linapokwama limo shikapa, majibu tunayo sisi. Lindu na makapa, nuru amka, omba shando na manababa, elia makapa, elia mashapa, elia mando na makapa, elia mashikapa. I bring impact lindu na makapa into society. Limo shikapa, I change lives. Lindu na makapa, I change the status of lives. Lindu na makapa, I impact life. Lindu na manababa, imo shapa. Shabo yama, imo rakapa, imo shirababa, imo rindama, imo rikapa, imo shirababa, imo randona mama, imo rakapa shapa, imo shidalababa, imo randakapa, imo shakapa, lindu na makapa. Mtu mmoja atuni rohoni, lindu na makapa, ili ya download material kutoka kwa Bwana, limo shikapa. Mtu mmoja aconnect na Mungu, lindu na makapa, ili apate kinachotoka kwa Bwana, limo shapa, yandu raba, imo shaba, imo rika, imo shikapa, lindu rakapa, elia mashikapa. Usiwaze familia, usiwaze watoto, usiwaze kazi, usiwaze mtaji, mwaze Mungu sasa hivi. Lindu na makapa, waza unapokea kutoka kwa Bwana mipango, mipango, maamuzi, mipango, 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 maono, mipango, maono. Yando na marababa, erabashapa, elia manda mama, elia makapa, elia mashapa, elia mando na mama, elia mando na makapa, elia mashama na mama, elia mando na makapa, elia mashama na mama, elia mando na makapa, elia mashababa, elia mando na mama, elia mando na mama, elia mando na makapa, elia mando na makapa, elia mashama na mama, elia mando na makapa, elia mando na makapa. Jibu kutoka serikalini, jibu la serikali, lindu na makapa, jibu la uchumi, lindu na makapa, jibu la usalama wa nchi, lindu na makapa, jibu la afya, limo shikapa. Ninalo mimi, ninalo mimi, ninalo mimi, jitamkie mwenyewe, ninalo mimi, lindu na makapa. Jibu, jibu, jibu la shule, jibu la elimu, lindu na makapa, jibu la kiroho, jibu la kimwili, jibu la kilimo, lindu na makapa, jibu la uchumi, jibu la wawekezaji, jibu la biashara, jibu la madini, lindu na makapa. Ninalo mimi, ninalo mimi, ninalo mimi, ninalo mimi, lindu na makapa. Jibu la miundombinu, jibu la miundombinu, jibu la laboratories, lindu na makapa, shamu yama, lindu na makapa, jibu la ndege, barabara, imo shikapa, usafiri, uwekezaji, lindu na makapa. Ninalo mimi, ninalo mimi, lindu na makapa, ninalo mimi, rabo shapa, hi rakapa, ili ya mando na mama, ramashapa, lindu na makapa, ninalo mimi, ninalo mimi, lindu na makapa. Wana wa Isakari, nindo mimi, lindu na makapa. Napokea akili ya kujua, akili ya kujua, akili ya kujua lini pasalo, akili ya kujua lini pasalo. Shandu imoraba erabashapa eliamandonama eliamokoyapa eliamoshapa eliamandona mama eliamoshabaraba eliamandona makapa eliamashabarababa eliamandona mama eliamasundonama eliamandona makapa eliamashaba eliamandona mama eliamasundona mama eliamandona makapa eliamashabaraba eliamandona mama eliamakapalama eliamashababa eliamandona mama eliamandona makapa eliamashabarababa eliamandona mama eliamandona mama eliamandona mama eliamandona mama eliamandona mama eliamandona mama. Fungua akili yako. Indu na mama eliamashapa eliamandona mama eliamandona makapa eliamashababa eliamandona mama eliamandona mama eliamarababa eliamiraba irababa irababa iramama indu na makapa limando na makapa. Namuona mtu anatoa kwenye gereza, namuona mtu anatoa kwenye gereza, namuona mtu anatoa gerezani, namuona mtu anatoa gerezani, namuona mtu lindu na makapa, magrili yamefunguka, ametoka kwa kukimbia. Limondo na mama eliamarababa eliamandona mama elimondo na mama. Ninaona cage imefunguliwa, indu na mama, ametoka mtu kwa kukimbia. Indu na mama rama shapa eliamando na makapa eliamashapa eliamando na mama. Namuona mtu ametoka kwenye geti la chuma, ametoka kwenye box la chuma, ametoka kwenye cage ya chuma. Indu na mama alikuwa amehifadhiwa. Indu na mama imo shaba imo raba imo ndu rima erabo shimama indu rakapa eliamashaba na baba eliamando na mama shaka parababa eliamando na manama eliamando na makapa eliamashabalaba eliamando na manama eliamando na manama eliamasundo na manama eliamando na makapa eliamashabalaba eliamando na manama eliamasundo na manama eliamando na makapa eliamashabalaba lindu na manama lindu na makapa. Omba akili, omba akili, omba akili, omba akili, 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 akili kwenye lile unalotaka kufanya. Omba akili lindu na makapa, omba akili kwenye kazi unayofanya, omba akili, omba akili. Lando na makapa.
Kugrow genge likawa duka, limo shikapa, likawa supermarket. Unahitaji akili. Lindu na mama, Mungu naye, upako unao, Roho Mtakatifu naye. Omba akili, omba akili, omba akili. Lindu na mama, erabashapa, eliamando na makapa, kuinuka kisiasa, kuinuka kibiashara, kuinuka kihuduma, unaomba akili. Limo ndo na mama, akili ya kuwafanya waliopo wakagawanyika wakawa wengi. Lindu na makapa, akili ya kuwafanya waliopo lindu na makapa wakampenda Mungu, wakamtii Mungu. Napokea akili katika jina la Yesu. Hindu na mama ira mashikapa, ya kufanya eneo linaloingiliwa na maji, linalovamiwa na maji, hindu na makapa, kuwa kavu siku zote. Shandu ya rabu imoshapa elia mando na makapa, akili ya kuwafanya maskini wakawa matajiri. Lindu na mama erabashapa elia mando na mama elia mando na makapa elia mashaba elia mando na makapa erabashaba na mama elia mando na mama, akili ya kuwa na makanisa hindu na makapa ya maelfu ya watu hindu na makapa imoshapa elia mando na mama, akili ya kuwapeleka wengi mbinguni. Lindu na mama, akili ya kuvamia kazi za giza, akili ya kupiga kazi za giza, akili ya kuongea na mtu akampenda Mungu. Shando na mama, pokea akili ya kuongea na mume wako. Hindu na makapa, pokea akili ya kuongea na mke wako. Shando na mama, pokea akili ya kukaa kwenye ndoa, pokea akili ya kulea watoto, pokea akili yando na mama shando na baba, akili ya kupata fedha, akili ya kupata mali. Limo shabara baba elia mando na mama elia mashapa elia mando na makapa. Mombe Bwana, mombe Bwana, mombe Bwana, mombe Bwana. Indu na mama, msi Bwana limo shikapa akutendee muujiza. Limo ndo na makapa kwa kukupa akili indu na mama na ubunifu na ufahamu indu na mama, namna ya kubadilisha elimu uliyoipata ikawa fedha, ikawa nyumba, ikawa shamba, ikawa mali, ikawa magari. Limo ndo na mama eria bashapa eria mando na mama eria mando na makapa eria mashamalama eria mando na makapa indu na makapa. Anza kulazimisha aliyeshikilia akili yako aachie kwa jina la Yesu. Indu na makapa, anza kumlazimisha. Indu na makapa, jitie nguvu, mlazimishe. Indu na makapa, aliyeshika akili achie akili yangu. Indu na makapa eria mando na mama ila makapa. Wakati mwingine ukiwaza kichwa kinauma, indu na mama, kichwa kinakuwa kizito, unasinzia sinzia, ila mama imo shapa, unasikia uzito kwenye kichwa chako. Lindu na makapa imo ndo na makapa, ifata akili yako. Lindu na mama, nafuata akili yangu popote ilipo. Limo ndo na mama, akili iliyokandamizwa, akili iliyotekwa, akili iliyoibiwa, njoo lindu na makapa, njoo kwa jina la Yesu. Lindu na makapa, mipango iliyoibiwa, limo shakapa elia moro baba shando na mama yandoro na makapa elia mashamanama elia mando na makapa elia mando na makapa. Nakataa kuzidiwa akili, nakataa kuzidiwa ufahamu, nakataa kuzidiwa maono. Lindu na makapa, nakataa aliyeniibia, aliyeniibia aira makapa, aliyepindisha, aliyeiba, aliyechanganya, aliyevuruga. Imeandikwa ni watu walioibiwa akili, ni watu waliokataliwa, ni watu walioharibika akili zao. Naamuru kwa jina la Yesu, hebu omba kwa ajili ya akili iliyoharibika. Limo ndo na makapa, a corrupted mind. Lindu na makapa, pray for the corrupted mind. Lindu na makapa, I heal the corrupted mind. Indu na makapa, imoshikapa, anza kuponya, ponya, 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 ponya akili iliyoharibika, ponya, ponya, ponya akili iliyobunguliwa, iliyotoboka. Indu na makapa, akili iliyoharibiwa naiponya tena, naiamsha tena, naiponya tena. Tengeneza akili yako, tengeneza akili yako. Indu na makapa, mombe Bwana aguse ufahamu wako, aguse akili yako. Indu na makapa, mombe Bwana limo shikapa akuangalizie. Lindu na makapa, akubadilishe namna ya kuwaza. Indu na makapa, rama shikapa. Oh Lord, change the way I think. Oh Lord, change the way I think. Indu na makapa, oh Lord God, lindu na makapa, change the way I think, change my mindset. Indu na makapa, change the way I perceive. Lindu na makapa, mombe Bwana arama shikapa abadilishe namna ya kuwaza kwako, namna ya mtazamo wako. Lindu na makapa, eria mashikapa, na kusi Bwana lindu na makapa, nibadilishie mtazamo kuhusu watu, nibadilishie mtazamo kuhusu huduma, nibadilishie mtazamo kuhusu kanisa, nibadilishie mtazamo kuhusu wasaidizi wangu, nibadilishie mtazamo kuhusu washirika wangu, ila makapa, kuhusu majirani, indu na makapa, kuhusu mabosi wangu, lindu na mama.
Shando na makapa, eria makapa, I change my perception. Lindo na makapa, limo shapa. Nabadilika, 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 nabadilika. Indo na manababa, eria mashapa, eria mando na makapa, eria mashapa. Badilisha ratiba yangu, badilisha Bwana ratiba yangu Bwana, ibadilike, ratiba ibadilike, ratiba ibadilike, ratiba ibadilike, ratiba ibadilike. Omba ratiba ibadilike. Lindo na makapa, tazama ubadilike, ratiba ibadilike. Lindo na makapa, saiko ibadilike. Indu na makapa, eria mashapa, eria mando na makapa. Bwana, nisiseme tena sina fedha, nisiseme sina mtaji, nisiseme sina anayenipenda, nisiseme sina anayenijali. Badilisha Bwana mtazamo wangu. Yando na makapa, eria mashikapa, nipe kuona fursa, nipe kuona opportunity, nipe kuona lindu na makapa, mafanikio yanakuja kwa njia gani? Indu na marababa ya rabo shima imo randa imo rakapa, eria mashababa, eria mando na makapa, eria mashamama, eria mando na maraba, eria mando na makapa, eria mashababa, eria mando na maraba, eria mando na makapa, eria mashamana mama, eria mando na maraba, eria mando na makapa, ishababa, eria mando na mama, shando na makapa, eria mando na maraba, eria mashababa, eria mando na makapa, eria mashababa, eria mando na makapa. Hebu sema akili yangu njoo, njoo kwa jina la Yesu. Jambo lolote nililolipata kwenye mawazo yangu nalilinda kwa damu ya Yesu. Ewe akili uliyerudi na kulinda kwa damu ya Yesu, hautaibiwa, hautafunikwa, hautatekwa kwa jina la Yesu. Kuanzia leo nina akili ya mbinguni kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu ndo mwalimu bora kuliko wote. Kwa nini bora? Ni kwa sababu ana uwezo wa kumfundisha mtu bila hata kusimamiwa na mtu. Akakupa jambo ambalo halina uhusiano kabisa na ulichosoma shule, halina uhusiano. Na kimsingi aliyefanikiwa sana aliondoka kwenye level za wengine, namna yake ya kutenda. Watakwambia tu, huyu anaitwa Bill Gates, alidrop shule. Hawasemi hivyo ili kusudi wakushawishi wache shule. Wanakuonyesha jinsi ambavyo mafanikio yake, uhusiano wa shule ni baadaye. Ameshapata fedha akarudi shule kusoma ili kusudi awe kama wengine, huko alishakuwa kama si wengine. Maana yake ni kwamba ndani ya kila mtu kuna wakati mwingine wewe mwenyewe unashawishika kwamba mimi inawezekana sio wa kawaida. Uko sahihi. Yaani uko sahihi. Unaposhawishika tu kwamba inawezekana hivi kweli mimi ni kama wengine, wewe sio kama wengine. Hiyo ni kweli. Ila sasa haishii kwenye kushawishika, inabidi utoke pale ufanye kila ambacho unahisi unashawishika kufanya. Kwa sababu nikwambie ukweli, sio kila biashara unavutiwa nayo. Kuna mtu ukimwona tu anafanya biashara ya karanga, anasema hivi, hivi atatajirika lini? Na maana iko ndani ya moyo wake, iko ndani ya moyo wako. Ukiona tu magunia yamepangana ya mahindi, unasikia ndani ya moyo wako, aish, hii hapo. Ndani yako kipo. Na usiniambie hivi sina mtaji. Sio kweli. Hauanzi mtaji. Inaanza idea, ina grow mpaka mwenyewe ni kama inataka kushinda nguvu. Likishakuwa kubwa, wewe mwenyewe tu litakuhangaisha mpaka utapata fedha. Kwa nini unasema sina fedha ya kwanza? Ni kwa sababu una nguvu ya kulisukuma. Yaani nguvu ikiwa kubwa, halo, ikiwa kubwa lazima tu. Yaani mtoto akisha kuja karibu na kuzaliwa, huwezi kuahirisha. Huwezi. Wamama, haleluya. Unaweza ukasema tu hapana, sijisikii. Kwa nini mtoto azaliwe mwezi wa 7? Mimi nataka mwezi wa 8. Kuna kitu utafanya? Huna. Ndio maana hata wasingekwambia push. Utajiongeza tu. Ili kusudi angalau niwe na nafuu. Lazima kuna kitu nifanye. Maana yake ni kwamba yule asiyehangaika ili kusudi abadilishe alichonacho, conception yake bado. Inabidi yani apokee kitu kimsumbue. Mpaka anamwambia kila mtu, nisaidie hata 50,000 tu, mimi naanza 50,000, haki ya Mungu nitakurudishia. Haki ya Mungu anaweka mpaka haki ya Mungu nipigwe na radi nitakurudishia. Anasema kweli, huyu ameiva. Anasema, hey, baba, utukufu kwa Yesu. Unaendeleaje baba? Naendelea vizuri. Kana anza biashara ila sasa ngoja kidogo tu, lakini nataka nifanye. Bado hujaiva. Ukiiva unakuja kwa kukimbia tu kwa mtu. Sasa nisaidie. Akasema hivi Rebecca, akasema Hana, Nipe watoto au nakufa. Yaani na mawili tu, kuzaa au kufa. Na maana ukiniona niko hai niwe na mtoto, la nizikeni tu. Na maana sasa amefika sehemu kaiva sasa, mpaka mfuata mume wake, kama niue mimi basi. Sema niue, asema we ni bora kuliko watoto 10. Sema usiniseti, usinipange, unajua ninachotaka, usinipange, usinipange. Kitu gani anatufundisha Rebeka? Anatufundisha kuondoka kwenye comfort zone, kuondoka kwenye eneo ambalo linakupa kautulivu fulani. Utapokula umemaliza kula umeshiba, useme nilichokula, kuna mwingine anakula bora kuliko hichi. Ina maana kumbe sio kushiba tu, makula nini pia ina maana, si ndio eh? Kuna mwingine anakula leo na anajua kesho atakula, na mwingine anakula leo ajui baada ya hapo itakuwaje. Ina maana kama kila hivi afu anajua kwamba itakuwaje baadaye, huyu hapaswi kuridhika huyu, si ndio? Inabidi kitu kimsumbue ajue kabisa kwamba na mimi nataka niingie step nyingine. Kutamani hatua nyingine sio uroho, sio uroho, sio roho. Yaani sio ulafi. Sio ulafi. Ni Mungu mwenyewe. Mungu anaitwa Mungu wa increase. God is God of increase. Ana increase kwa kujumlisha, lakini ana increase kwa multiplication. Alafu kuna ya tatu inaitwa exponential growth. Kuna multiplication, kuna addition, multiplication na exponential growth. Ina maana kama unaona tu unaongezeka hatua kwa hatua, unasema hapana, nataka Mungu anizidishe, si ndio? Anasema nitauzidisha uzao wako. Ila kuna mwingine anasema nitakuongezea, si ndio? Ila kuna mwingine nitauzidisha. Unaweza kumwomba Bwana azidishe kipato. Kuzidisha ni tofauti na kujumlisha. 8 jumlisha 8 ni 16. 8 mara 8 ni 64. Amen. Ila 8 exponent 8 ni shughuli kubwa. Unaomba Bwana, bado ukiona tu ni kama ananizidisha, naenda kwenye exponent. Baba, naomba sasa eruption. Kile nilicho nacho iwe exponent yake. Ndivyo ninavyomwomba Mungu atuongeze hivyo kanisani. Sasa hivi anaongeza kwa kuadi. Ndio maana mnaokoka 6, 7, na toka pale tuzidishwe. Kuzidishwa kama mlikuwa 400 iwe 400 mara 400. Wawe 16,000. Alafu baadaye iende exponent. Baadaye eneo lisitutoshe. Hivyo ndivyo Bwana anavyotaka kwenye kila mtu. Atakuponya mafua, alafu anaacha kichwa. Ile baadaye anazidisha uponyaji. Anaondoa vitu vingi. Alafu baadaye anakupa uzima kabisa. Amekuja ili uwe na uzima kisha exponent.